Afisa ustawi wa jamii na pia ni mratibu wa CHF ambayo ni bima ya afya iliyoboreshwa wilaya ya Kibiti. Leo tuna mafunzo kwa ajili ya kuijengea uwezo kamati ya ulinzi na usalama wa mtoto na mwanamke katika kata nne ambayo ni Bungu, Kibiti, Mtawanya pamoja na Mchukwi ambayo yanafanyika hapa. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kwamba kamati ijue majukumu yao na kazi yao, na ndio maana kamati ina mchanganyiko wa viongozi mbalimbali. Tuna viongozi wa dini, dawati la jinsia, tuna watu mashughuli, tuna wawakilishi wa wanawake, walemavu kwa ajili ya kusaidia. Huku chini tumetambua ndio kwenye changamoto ya matukio mbalimbali ya watoto na wanawake. Kwa hiyo kwa kuwajengea uwezo kamati hii inaweza ikatuibulia changamoto mbalimbali na pia inakwenda kujua baada ya kuzipata hizo changamoto nini sasa wafanye ili kuhakikisha sasa tunawasaidia hawa watoto, wanawake kupata haki zao, na namna gani wanaweza wakafanya link kuwakutanisha hawa watoto baada ya kufanyiwa matukio ya ukatili. Maana tunajua kwamba huku chini ndio kwenye matukio, kwa hawajui. Kesi nyingi tunazipata kama maafisa ustawi wa jamii zinaishia chini. Kwa hiyo tumeona hawajui nini wafanye. Kwa hiyo lengo mojawapo leo watakwenda kutambua baada ya kupata hayo matukio wafanyeje msaada, wafikisheje polisi, wafikisheje ustawi, dawati la jinsia, wafikisheje hospitali ili kuweza kuwasaidia.
Nitoe shukurani kwa waratibu wa mafunzo, lakini pia na ofisi ya mkurugenzi, washirikiana na ofisi ya mkurugenzi, pamoja na kuwashukuru washiriki wote ambao mmefika katika mafunzo haya. Lakini pia nimshukuru sana katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye tuko naye hapa, ndugu yetu Zakaria, ambaye amesema ni vizuri na yeye aweze kuja kuwaona na kujua nini kinachoendelea katika ukumbi huu. Nimeona viongozi wa dini, viongozi wa Kristo, viongozi wa Waislamu, lakini pia na watumishi wa taasisi mbalimbali ambao wazee maarufu wote kwa ujumla wenu, assalamu alaikum. Na pia niseme tu kuna tatizo kubwa katika jamii yetu. Kwa hiyo uwepo wa hiki kikao mimi unanipa faraja kubwa sana. Niombe sana muendelee kuratibu vikao kama hivi, kwa sababu taarifa ninazozipata kutoka kwenye jamii zinaonyesha kwamba kuna ukatili mkubwa sana dhidi ya wanawake na watoto. Ingawa limeibuka wimbi tena lingine kwamba na wanaume pia wanafanyiwa ukatili, na hasa wakina mama wakishakuwa na kipato ndani ya nyumba, basi wanaume pia wanapata mashambulizi makali sana. Wanaambiwa wewe mwanaume suruali tu, huna chochote. Hayo maneno pia tunaanza kuyapata hayo. Lakini mnaweza mkaona tu kwamba kuna changamoto kubwa sana, hasa ukatili dhidi hasa ya watoto zaidi, ingawa upo pia na wanawake, lakini wa watoto umezidi zaidi. Mnaweza mkapita mkiwa na kwa mfano dawati la jinsia, pale polisi wanaanza kuwa na rekodi nzuri sana kuona namna ambavyo watoto wetu ambao wanatakiwa wapate haki ya elimu, lakini wengi wamekuwa ni wajawazito. Sasa lazima muende mbali zaidi, muone, msaidie jamii. Hatuwezi kuwaachia polisi peke yao. Sasa polisi wanaweza kufungua shtaka jalada wakiwa na maafisa wa ustawi, lakini bado inatakiwa ushahidi ili mtu kumtia mtu hatiani. Mwisho wa siku inaonekana polisi wanatuhumiwa kwa sababu hamjawapa ushirikiano. Sasa kesi iko mahakamani, ushahidi haupo, mwisho wa siku mtu anaachiwa, basi tunakuwa na maneno ya kusema polisi wamekula rushwa. Sasa polisi akishafungua jalada, hai kesi ili iweze kuendelea, lazima mashahidi wajitokeze. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha hasa jamii hii. Kibiti tuko katika mkoa wa Pwani, yako mambo mengi sana yanayofanyika yanayopelekea ukatili wa kijinsia, na hasa mashambulizi zaidi dhidi ya watoto. Watoto wetu wanashindwa kufikia zile ndoto zao za kupata elimu, ndoto za kuja kuwa na maisha bora. Watoto wetu wanaanza kushawishiwa kuingia kwenye ndoa wakiwa bado wadogo sana, Umri mdogo mno. Ninyi mnaishi na jamii, mnafahamu. Na nimefurahi zaidi baada ya kukuta kwamba kuna viongozi wa dini Wakristo wako humu na Waislamu wako humu. Kwa bahati mbaya sana matukio haya yamekuwa nagusa hasa kwa jamii ya Pwani. Kumekuwa na mahusiano ya mtoto anafanyiwa ukatili ama na mjomba wake ama na binamu yake ama na nani. Linapotokea tatizo likaenda polisi kwenye dawati, wanayamaliza kiundugu huko huko huko. Kwa hiyo inaonekana maafisa wa ustawi wa jamii na kitengo cha pale dawati la dawati la jinsia pale polisi nalo pia inaonekana kwamba hawajashughulikia masuala haya. Lakini ninyi ni mashahidi, mnaweza mkaona nini kinachoendelea katika shule. Nimefurahi nilivyokuwa naongea na kiongozi hapa alipokuja kupay courtesy call ofisini kwangu, amesema mtaandaa utaratibu ikiwezekana kwenda kutembelea hata shule, kufika kwenye shule kuwapa elimu. Kwa hiyo ukiondoka na dawati hilo, kina mama wapo hapa, mnakwenda kwenye hizo shule zetu za sekondari. Lakini ukatili mwingine umekuja kugusa hata kwenye maeneo ya shule za misingi. Tembeleeni. Nimewashauri kwamba ikiwezekana mnapoandika barua kwenda kwa mkurugenzi ni vizuri na nakala na mimi mkanipatia, ili kama mlikuwa mmezuiliwa kutembelea shule kwa sababu ya mitihani, mimi nitamwambia mkurugenzi waruhusu haraka sana mtembelee, mtoe elimu hiyo. Kuna mama yangu pale afisa ustawi, mama pale, ingawa yupo afisa ustawi mwanaume, lakini mama yuko pale, na wapo wengine wenzako, yuko huyu yuko pale naye mko naye hospitali ya wilaya, lakini nimeona maafisa maendeleo pale nao kina mama pale. Ukienda nao wote hao mkaenda mkatoa elimu kwa watoto wetu wa kike wadogo, inawezekana na wao wakaweza kutambua kwamba jambo hili ni ukatili, jambo hili lilipotiwe, na waweze kutoa msaada mkubwa sana. Na mwisho wa siku tutakaonufaika ni sisi wote kwa pamoja. Na kipindi hiki mna mfano mmoja mzuri sana wa kuzungumza kwamba leo nchi hii tuko salama, tunaishi vizuri, lakini kiongozi mkuu katika nchi ni mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Mpigeni makofi kidogo. Kwa hiyo lazima mfikishe ujumbe kwa watoto wa kike kwamba mnaonaje na ninyi mkajitengeneza kuwa wakina Samia wengine wa miaka ijayo. Inawezekana. Ili iwezekane, tuwaepushe na matukio ya ukatili. Lakini angalia hata kwa waziri wa elimu mwanamke, au sivyo? Au sivyo? Waziri wa mambo nchi za nje mwanamke. Unaona hiyo kitu eh? Waziri wa TAMISEMI mwanamke. Waambieni watoto wale waone wapate wivu. Afya mwanamke. Naibu spika mwanamke. Watamani hata na mimi naweza kuwa naibu spika, inawezekana mimi nikaja kuwa spika baadaye. Hivyo watamani. Naibu katibu mkuu mwanamke. Hapo sikutaka kwenda huko. Huyu bwana ni watu wa CCM hao. Kwa hiyo awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kujumuika pamoja katika mafunzo yetu ya kujengea uwezo kamati za ulinzi wa wanawake na watoto ngazi ya kata. Kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto ngazi ya kata ina jukumu kubwa katika kuhakikisha kuwa haki za watoto na wanawake zinalindwa. Ndio haya tulikuwa tunazungumza, kulinda haki hizo, kuzuia ukatili wa aina zote kwa watoto na wanawake. Na hivyo rai yangu kwa wajumbe wa kamati, naomba baada ya mafunzo haya mnatakiwa kwenda kufanya kazi kwa weledi katika maeneo yenu. Mambo ya muhimu ambayo nitahitaji kuyaona kamati kiyafanya ni pamoja na uwasilishaji wa taarifa za ukatili wa watoto na wanawake katika vikao vya kamati ya maendeleo ya kata, lakini pia uibuaji, usimamizi na ufuatiliaji wa mashauri ya ukatili wa watoto na wanawake. Tatu, kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu kuimarisha ulinzi na kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na wanawake, pamoja na kushiriki katika utoaji wa huduma kwa makundi yaliyo katika mazingira hatarishi.
Na nne, kushawishi na kushauri watoa maamuzi kuzipa kipaumbele afua za ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mwisho, niwaombe mtekeleze majukumu yenu kwa kufuata taratibu, miongozo na sheria za nchi. Sasa kwa heshima na taadhima sana hii ambayo mlinipatia leo, nikiwa na kiongozi wangu, katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, ndugu yangu Zakaria, niombe kutamka rasmi kwamba mafunzo haya nimeyafungua rasmi.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.